Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Mimi ni mtumishi wa Mungu Mohamed Mghase. Ninayo furaha kubwa sana katika siku hii ya leo kuwa na somo la pekee na somo makini sana ambalo litakuwa baraka katika maisha yako. Ndugu mtazamaji wa Power Request Online TV, kwanza nakushukuru kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu mahali popote ulipo. Mungu aendelee kukubariki na kukutunza zaidi ya sana. Katika siku hii ya leo nimekuwa na somo la pekee ambalo nimelipatia kichwa cha habari kinachosema maadui tunaopambana nao. Unajua, kwenye maisha yetu kama watoto wa Mungu tunao maadui mbalimbali ambao kimsingi tunapambana nao katika maisha yetu. Leo nataka tuzungumzie maadui wa hatari sana ambao tunapambana nao katika maisha yetu ya kila siku. Lakini kabla ya somo hili, na kukaribisha ndugu msikilizaji mahali popote ulipo, tuweze kuomba ili tumkaribishe Mungu awe pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nasema asante kwa nafasi hii uliyotupatia. Tunapohitaji kulichunguza neno lako, tunaomba uwe pamoja nasi, baraka zako nyingi zikaambatane nasi katika jina la Yesu, amin. Somo hili la maadui tunaopambana nao, ninatamani uweze kupata wakati mwafaka wa kujifunza vitu vikubwa sana katika maisha yako. Tunapozungumza uadui tunamaanisha nini? Uadui, cha kwanza, muasisi wa uadui katika maisha ya viumbe vyote ni Shetani. Alipoasi kule mbinguni, kama jinsi tunavyofahamu na kusoma kwenye neno la Mungu, tunafahamu kwamba Shetani baada ya uasi wake, uadui ulianza kuonekana baina ya Mungu pamoja na Lusifa aliyekuwa malaika mkuu. Shetani akaweka uadui na Mungu. Na mara zote Shetani anapambana na kila kilicho sahihi mbele za Mungu. Chochote kinachompendeza Mungu kinakuwa adui kwa Shetani. Sasa hebu soma nami kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 6. Natamani tusome kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 na ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema kuna maadui ambao tunapaswa kupambana nao. Lakini kabla hatujapambana, Biblia inasema tuvae silaha. Biblia inaposema silaha, tafsiri zake si silaha za kimwili. Biblia haikusudii kushika silaha za kimwili kwenda kwenye mapambano. Hapana. Mungu anaposema vaeni silaha, tafsiri yake ni silaha za kiroho. Na silaha za kiroho ni zipi, mpenzi mtazamaji na msikilizaji? Cha kwanza ni kulisoma neno la Mungu. Cha pili, kuwa mtu wa maombi. Cha tatu, kumtegemea Mungu katika maisha yako. Hizi ni silaha ambazo zinaweza kukufanya ushinde katika hii vita ya kiroho. Na Biblia imeainisha baadhi ya vitu ambavyo tunapaswa kushindana navyo. Cha kwanza ni juu ya wafalme, cha pili juu ya wakuu wa giza, lakini cha tatu juu ya majeshi ya pepo wabaya. Biblia inaainisha kwamba tunatakiwa kupambana na majeshi ya pepo wabaya. Unaposikia jeshi, tafsiri yake ni kundi moja ambalo ndani yake kuna idara mbalimbali ndani ya hili jeshi. Na unaposikia jeshi lina idara ambazo linasaidia jeshi hilo kuweza kushinda katika vita mbalimbali. Kwa mfano, katika majeshi ya nchi mbalimbali kuna majeshi ya anga, majeshi ya nchi kavu, majeshi ya polisi, majeshi ya majini na kadhalika. Kwa hiyo jeshi ni moja, lakini linakuwa na idara mbalimbali. Ingawa kazi ya jeshi ni moja, kuleta ushindi, lakini hili jeshi ndani yake zipo idara mbalimbali. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali popote ulipo, Biblia inasema tuvae silaha ili tuweze kupambana na kushinda. Mungu anataka tuwe washindi. Mungu anataka tuweze kushinda katika mambo mbalimbali ambayo yanasimama mbele yetu. Na kwa sababu Mungu anatamani iwe hivyo, lazima tuvae silaha. Hauwezi kwenda vitani bila kuwa na silaha.
Silaha ndizo zinazokupatia fursa na uweza wa kuweza kushinda. Na Mungu ameshasema vaa silaha. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 20, Biblia inasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo kama Yesu ni jiwe kuu la pembeni, tafsiri yake tuna 100% za kushinda, maana Yesu yuko katikati yetu na tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Misingi ya mitume na manabii waliweza kushinda, na kwa sababu walishinda, hata sisi tunayo sababu ya kuwa washindi. Sasa natamani nijikite kidogo katika andiko hili la Waefeso sura hii ya 6 mstari wa 12, ambapo anasema tuvae silaha tuweze kushindana juu ya wafalme na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Leo nataka nizungumzie kidogo juu ya majeshi ya pepo wabaya. Jeshi kama nilivyosema, ndani yake kuna idara mbalimbali zilizo ndani ya jeshi. Sasa mapepo nayo ndani yake kuna mgawanyiko na idara mbalimbali. Leo nataka nizungumzie kitu kikubwa ambacho kinamaliza maisha ya wengi, lakini bahati mbaya hawajui kwamba wanashindwa kufika kwenye mafanikio yao kwa sababu ya changamoto hiyo. Cha kwanza nataka nizungumzie kitu ambacho kimekuwa common sana katika maisha ya watu, mizimu. Unaposikia mizimu unafahamu ni nini? Na watu wengi wanajaribu kutofautisha umizimu na pepo wachafu. Lakini tunapozungumzia mizimu tunazungumzia pepo wachafu wale wale, lakini walio katika idara ya jeshi la pepo wabaya. Paulo anasema mvae silaha ili mshinde jeshi. Sasa ndani ya hili jeshi kuna kitu kinaitwa mizimu. Mizimu bado ni nguvu za giza, bado ni pepo wachafu wale wale, lakini wanaofanya kazi kwa utofauti kidogo na hawa pepo wengine. Mizimu ni roho ambazo zinakuja kwenye maisha ya watu kwa kupitia sura au kivuli cha mababu. Mara nyingi sana mizimu inapenda kutembea katika kivuli cha mababu. Na mara nyingi sana mizimu ni nguvu za giza ambazo zina kawaida ya kufahamu uhalisia wa familia au uhalisia wa ukoo. Kuna kitu kikubwa nataka kuzungumza hapa. Naposema kufahamu uhalisia wa ukoo au uhalisia wa familia, namaanisha nini? Kwa mfano, unaweza ukawa upo mjini, unaishi mjini, umeoa na una watoto. Hawa watoto labda toka wamezaliwa hujawahi kuwapeleka nyumbani kwenu, yaani pale ambapo ni chimbuko lako. Mara nyingi sana utakuta watu wengi wanafunga safari na kusema tuwapeleke hawa watoto kwa babu, wakamuone babu, wakamuone bibi. Na unaweza kukuta wakati mwingine hawa watoto kabla hawajaenda kwa babu, mara nyingi kuna vitu viwili vinaweza kutokea. Cha kwanza, mtoto anaweza akawa na kawaida ya kulia sana. Utasikia mtu anasema analilia jina, na automatically ukimpa jina la babu au bibi, yule mtoto ananyamaza, halii tena. Na muda mwingine pia unaweza ukakuta mkiwapeleka watoto vijijini kwa mababu, kama walikuwa na kawaida ya kuugua au kuwa na changamoto fulani, baada tu ya kuwapeleka kule kijijini, unaona mabadiliko yanatokea. Kwa hiyo huu mizimu unataka kuteka hii familia na kubeba nafasi ya uungu katika ukoo au familia. Mara nyingi umizimu unabeba roho na tabia ya kuhitaji kuabudiwa. Kwa hiyo utakuta watoto wanapelekwa, mababu watafanya tamaduni na mila kulingana na kabila husika. Lakini tunapozungumzia mizimu bado tunamzungumzia pepo yule yule, hana tofauti na Maimuna, Makata na pepo wengine ambao unaweza kuwa unawafahamu. Na sasa changamoto nyingine ambayo ni kubwa, utakuta mara nyingi watoto wanapozaliwa zile nywele za utotoni pamoja na vitovu vinachukuliwa na kwenda kufukiwa mahali. Tafsiri yake ni nini? Ni kuhakikisha huu uzao unaozaliwa katika ukoo huu unaendelea kuiheshimu mizimu ya mababu. Kwa hiyo huyu mtoto atakuwa katika connection ya mababu.
Na kama nilivyosema, mizimu ina kanuni ya kuabudiwa. Ndio maana utakuta kila ukoo wanaenda kila mwisho wa mwaka wanaenda vijijini kwenda kufanya matambiko, kwenda kufanya ibada kwa hiyo mizimu. Wengine wanatumia pombe za kimila, wengine wanatumia vyakula na vitu kama hivyo, kwa sababu hii mizimu ina kanuni ya kuhitaji kuabudiwa na kuheshimiwa na kutambuliwa kama ipo. Lakini pia inapenda sadaka. Utakuta kwamba watu wengi wanaenda kutoa sadaka kwa hii mizimu, kwa sababu ni roho ambayo automatically inapenda mambo ya kiibada. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, watu wengi wameishi katika cheni hii pasipo kujijua na kufahamu kwamba wanaishi kwenye changamoto kubwa sana, na watu wengi wanaona ni vitu vya kawaida katika maisha yao. Lakini nataka nikuambie, bado umizimu ni nguvu za giza 100%. Lakini utofauti wa mizimu, unatumia kivuli cha mababu, kivuli cha baba, kivuli cha mama, na inapokuja kwako inaweza ikaja katika hali au taswira ya ndoto. Ndio maana kuna muda unaweza ukajikuta unaota sana ndoto za watu waliokufa, unaota labda babu alishakufa, lakini unaota mko sehemu mnazungumza, unapokea maelekezo kutoka kwake. Bado ni pepo wale wale wanatengeneza mazingira ili usiwaogope, wanakuja kwako kwa kivuli cha mtu mwingine ambaye unamfahamu. Madhara yake ni nini? Madhara ni kwamba shetani anapofanya kitu chochote katika maisha yako anataka ujira. Shetani hajawahi kufanya kitu cha bure, bure kabisa, hapana. Ni lazima hii roho itaendelea kutembea katika familia na madhara yake yataendelea kuonekana katika maisha yenu. Yasipoonekana kwako baba, yatakuja kuonekana kwa mtoto. Na ndio sababu utakuta watoto wengine wanaweza kukua vizuri katika ustawi mzuri wa kielimu, kitabia na hata kimaadili, lakini ghafla kwa sababu wapo kwenye cheni ile ile ya umizimu, unakuta mtoto anaanza kubadilika, kwa sababu huyu mtoto hajui mila na tamaduni za kwenu, hajawahi kwenda huko, hasa kwa watoto wanaozaliwa mijini ambao wewe baba tayari ulishajiconnect katika hii ibada. Sasa unapozaa watoto wengi wamezaliwa mijini, wengine wamezaliwa nje ya nchi, wengine wamezaliwa nje ya bara la Afrika, umeshiriki kwenye umizimu huku, umeenda labda Marekani, umezaa watoto. Sasa hawa watoto hawajui chochote kinachoendelea katika kizazi chako. Sasa zile roho, kwa sababu huyu mtoto hajaziheshimu na hajui mila na tamaduni, zinaweza kuja kujidhihirisha kwa kuharibu future za watoto au uzao wako. Vyote hivi vinaweza kuondolewa na nini? Iko damu ya Yesu pekee, ambayo hii damu ya Yesu inaweza kabisa kwa 100% kukupa ushindi katika maisha yako. Damu ya Yesu ina kanuni na kawaida ya kusafisha, kutakasa chochote kile ambacho kimeharibika katika maisha yako. Kwa nguvu za giza, kama nilivyosema, zina idara. Idara ni umizimu. Kwa unaposikia mizimu, mtu asikudanganye kwamba ni kitu kikubwa sana. Mtu asikudanganye sijui ni kuwaheshimu mababu. Hakuna mwingiliano wowote kati ya waliokufa na walio hai. Hakuna mwingiliano wowote. Mtu akisha kufa ya kwake yamekwisha, hawezi kurudi tena kwa sura au picha yoyote ile, ila chochote kinachoendelea ni nguvu za giza ambazo zinaendelea kujidhihirisha kwa kupitia ndugu waliolala mauti. Cha pili, sehemu ya pili ni majini. Majini nao ni moja katika jeshi, katika lile jeshi ambalo Waefeso anasema vaeni silaha mkapate kuzishinda. Majini ni roho zilizoasi, ambapo pia na mapepo ni yale yale. Majini mara nyingi yanaishi baharini au kwenye maji, na yenyewe pia yana kanuni na tabia mbalimbali. Na hizi roho zinapomvaa mtu zina uwezo wa kumbadilisha kutoka vile alivyokuwa na kuwa kwenye maisha mengine ambayo hakutegemea kuyaishi. Yanaweza yakamvaa mtu, labda tu unatembea njiani, wewe sio mtu wa maombi, unapita sehemu na yenyewe yako hapo yanakuvaa. Labda mtu ametamani kucheza na uchumi wako, familia yako, maisha yako. Kwa hiyo anaweza akafanya hali ya ushirikina, nguvu za giza zikakuvaa kwa ajili ya kuharibu future maisha yako. Kwa hiyo hizi roho zinapomvaa mtu zinambadilisha ili aweze kuwa vile apendavyo, vile zile roho zipendavyo.
Na ndio sababu mara nyingi napenda kushauri watu, ogopa sana kuwalaumu watoto wako unapoona wamebadilika. Kulaumu mume au mke unapoona amebadilika. Unapoona mabadiliko yoyote kwenye maisha ya familia yako, hayo mabadiliko lazima uyapeleke miguuni pa Yesu kabla hujamlaumu yule mhusika. Kwa sababu ziko roho nyingine ambazo zinapoingia ndani ya mtu zinambadilisha na kumfanya yule mtu awe na mtazamo ambao wale pepo wanataka. Kwa hiyo penda sana kushiriki huduma za maombi, kuombewa, kuomba mwenyewe, kusoma neno la Mungu mwenyewe, hasa wewe binafsi kumtegemea Mungu katika maisha yako. Zipo nguvu za giza ambazo pia zinatumia roho za wanyama. Napozungumzia roho za wanyama ni nini? Kwa mfano, zipo nguvu za giza zinaweza zikamuingia mtu kwa picha ya simba, tabia ya simba au nyoka. Kuna mahali unaweza ukawa unaomba wakati yule mtu amepagawa na nguvu za giza, ukaona anafanya vitendo kama vya wanyama. Kuna pepo wachafu ambao pia wanapomuingia mtu wanakuwa na taswira za wanyama. Unaweza kukuta labda pepo mchafu amemvaa mtu na kwa taswira ya simba. Ikiwa ni mwanamke ana nguvu za giza ambazo zina roho ya simba, ngoja nikwambie kitakachotokea. Kitakachotokea ni kwamba huyu mwanamke atakuwa mtawala mbele ya mume wake. Atakuwa mkorofi na mkali mbele ya mume wake. Kwa nini? Kwa sababu roho iliyomvaa ni roho yenye asili ya wanyama. Na dalili za kwamba una hizo roho ni hizi zifuatazo. Unaweza ukaota unakimbizwa na wanyama wakali. Ukiota unakimbizwa na wanyama wakali, jua kwamba katika mazingira hayo kuna namna shetani anataka kuteka maisha yako na fikra zako. Kuna muda unaweza ukaota unang'atwa na mnyama mkali. Kung'atwa na mnyama tafsiri yake ni kwamba tayari umeshatekwa katika hizo roho na unahitaji damu ya Yesu zaidi, kwa sababu neno linasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, mahali popote ulipo, hawa ndio maadui tunaopaswa kupigana nao katika maisha yetu. Nguvu za giza zimeharibu maisha ya watoto wetu wengi. Hata leo unapoona uovu unaongezeka, dunia ikiwa inapigia debe ndoa za jinsia moja, bado si hali ya akili ya kawaida, bado ni shetani anaendelea kushika fahamu za watu, kuteka fahamu za watu, kuhakikisha kwamba anaharibu ile kazi njema ambayo Bwana alianzisha. Somo hili ni refu sana, na siku nyingine nitakujia sehemu ya pili ya maadui ambao tunaopambana nao, lakini endelea kumtegemea Mungu. Damu ya Yesu, neno la Mungu, kushika amri za Mungu, kushika kweli za kibiblia, vyote hivi vinaweza kukufanya uwe mtu wa thamani ambaye utalindwa na Mungu. Mungu atatuma malaika zake nao watakulinda. Habari njema ni hii, hakuna mahali popote Mungu amewahi kushindwa na nguvu za giza, ila mara zote Mungu amekuwa akishinda pale ambapo tunapomtegemea na kumwamini. Mungu akubariki sana, Mungu akuheshimishe sana. Kupitia somo hili, hebu pata mwanga, jitoe katika umizimu, mila za kwenu. Ukishampokea Yesu, achana na mila. Kuna watu wengine wanaabudu lakini bado wameshika mila, tamaduni. Kila mwisho wa mwaka wanaenda kwenye makafara yao. Achana na hizo ibada, maana mwisho wa wakati kuna gharama utatakiwa kulipa. Shetani hakupi kitu bure bure kabisa. Hapana, kuna mahali utalipia na malipo utakayolipa yatagharimu maisha yako. Mtegemee Mungu kwenye maisha yako, naye atakutegemeza. Karibu tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa nafasi hii uliyotupatia. Tumejifunza namna ambavyo adui alivyo mkali mbele ya maisha ya watoto wako. Katika masaa haya naomba uwabariki watoto wako. Nyosha mkono wako na kugusa maisha yao. Gusa mahitaji yao. Waliokata tamaa wape tumaini. Waliochoka wainue. Wanaojihisi upweke mahali fulani wapiganie. Waliotekwa na adui katika nyanja mbalimbali, damu yako Yesu inatosha kabisa kuwa ukombozi katika maisha yetu. Asante kwa kuwa utabaki kuwa Mungu maishani mwetu na hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Ni wewe uliye Baba, ni wewe mwenye kuianzisha na kuitimiliza imani yetu. Tubariki, tutakase katika jina la Yesu. Amin. Mungu awabariki sana na asante.